Sawa. Naomba ujikaze mke wangu, sawa? Mungu tusaidie. Taratibu. Taratibu. Taratibu kwa. Taratibu mke wangu. Sawa. Kaa chini mke wangu. Mungu atakusaidia. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini kutafuta usafiri. Taratibu, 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 taratibu. Taratibu. Taratibu mke wangu. Jikaze mke wangu, sawa? Utapona mke wangu. Sawa sawa. Sawa. Naomba ujikaze. Hii ni hali ya kawaida kila mmoja anaipitia. Sawa mke wangu? Naomba utulie. Sawa. Naomba nitafute usafiri mke wangu. Sawa. Mara moja nakuja sasa hivi, sawa? Babu, babu. Samahani baba. Samahani mjomba. Naomba unisaidie mjomba. Nakuomba unisaidie.
Yo, ongea basi chapu na wai.
Mjomba, mke wangu ni mjamzito. Naomba unisaidie mjomba wangu nimpeleke zahanati. Mke wangu mjamzito anaumwa sana mjomba. Naomba unisaidie.
Sasa unavyoona hiyo basikeli mke kwanza katosha.
Mjomba, naomba unisaidie. Nakuomba mjomba. Naomba unisaidie mke wangu pale kama unavyomuona. Mjomba.
Poa.
Pole mke wangu. Usijali, usafiri huwa. Sawa. Usijali mke wangu, taratibu sawa. Pole mke wangu, utapona sawa. Jikaze mjomba. Hii hapo usafiri umeshakuja. Taratibu. Taratibu mke wangu, sawa. Sawa. Utapona mke wangu, sawa. Jikaze. Utamjua. Jikaze. Taratibu. Taratibu, taratibu. Taratibu, sawa. Taratibu. Umekaa vizuri? Tayari. Sasa utapona mke wangu. Utapona sawa.
Huu ndio mwisho wako.
Poleni kwanza vijana, safari yenu nishaijua tangia mnakotoka na ninajua mnaelekea zahanati. Huko mnakoelekea safari yenu sio salama, mtamkosa mama na mtoto.
Mzee, lakini tumetoka mbali mpaka sasa tumechoka. Naomba uturuhusu tuende basi mzee.
Huyo mke wako kama kujifungua angejifungua miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie,
Eh?
naomba mnifuate nikawasaidie.
Mzee. Kweli?
Kweli kabisa, mimi nitawasaidia.
Naomba tusaidie basi mzee.
Sawa, nifuateni, nifuateni.
Tunateseka mzee. Mganga.
Mimi ni Achikongo Ntimba Ntunganya. Hamniwezi, mimi ni mtaalamu kuliko watu wote. Mimi ni mganga, ni kiboko. So unatoka zako huko mibuyuni sijui wapi huko unakuja unanisumbua sumbua mimi. Utaniweza mimi kunisumbua wewe? Huwezi ukaniweza. Mimi uniwezi. Kilichotokea hapa hata nyinyi mmeona. Natisha. Na hakuna mwingine yoyote atakayeweza zaidi ya mimi. Nifuateni. Nifuateni. Kazi yangu mimi nafikiri hata wenyewe mmeiona. Kilichotokea hapa mmekiona. Mimi ndo natisha.
Subiri kwanza, hebu subiri, subiri, subiri. Subirini. Mnaenda wapi? Kwa nini mnakubali kuteseka? Unawapeleka wapi watu hawa? Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Taratibu.
Na wewe ndio umebeba maarifa ya watu hawa.
Wewe ni nani?
Mimi ni yule mwenye mamlaka na niliyopewa haki ya kutawala, kuishi na kushinda. Maana ninaye Baba aliyenipigania na aliyenitetea. Ndiye anastahili kuabudiwa, kuinuliwa, kuaminiwa na kutukuzwa. Aliyeingia katika mapambano na akayashinda mapambano. Naye ni Yesu peke yake aliyeshinda vita, akayashinda mauti, akaushinda ugonjwa pale Goligota. Na kuambia sasa, huu ndio mwisho wako kwa mamlaka nilionayo.
Sasa na mimi nataka nikuonyeshe mamlaka yangu sasa.
Sawa, ila yuko Yesu mwanaume pekee ndiyo mtawala wa mamlaka na ndiye mgawa mamlaka, ila sio mwanadamu kama wewe mwenye mifupa na damu na nyama. Na vita vyetu hatupigani vita vya damu na nyama, bali tunapigana vita vya ulimwengu wa roho. Mamlaka yako nimekwisha kuyakanyaga katika jina la Yesu.
Mimi nina nguvu, na kama ukitaka kujua kwamba mimi nina nguvu, nataka nikuonyeshe kwamba mimi nina nguvu.
Na kuamuru katika jina la Yesu, ninakuachia nguvu ya moto itawale juu yako, na ninaharibu mamlaka na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hauwezi kuharibu wewe. Huwezi.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto, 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 moto. Kwa moto, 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 moto. Naachilia nguvu ya moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto. Ninakupiga moto. Ndugu yangu, huyu mke wako ameteseka kwa muda mrefu sana. Na tazama sasa umefika wakati wa uponyaji na kufunguliwa. Ulikuwa umpoteze mkeo kwa kukosa maarifa. Nikuulize tu ya kwamba unaamini kuwa Yesu Kristo ni Mwokozi na anaweza akakusaidia katika maisha yako?
Nami
Mke wako anaitwa nani?
anaitwa Sasha.
Sasha. Unaamini kuwa Yesu anaweza kukufungua katika vifungo ulivyokuwa umefungwa? Ndio, naamini. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ninakualika saa hii kwa watu hawa, tazama wamekiri kwa vinywa vyao ya kwamba wewe ni Bwana na ustahilie kuachilia uponyaji, na wewe ndio unayeondoa vifungo vyote. Maana umesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, kwako liko pumziko la milele. Ninaalika pumziko la milele juu ya hawa watu katika jina lako takatifu. Ninaharibu vifungo vyote vilivyofungwa katika tumbo hili katika jina lako Yesu mtakatifu. Fungua kila nila iliyokuwa imefungwa, nguvu za majini, mapepo, wachawi na wakuu wa anga. Ninapiga katika jina la Yesu. Ninapiga katika jina la Yesu. Rabasaiko tasakarabakoi intoto sakarabakaya rikosakatatatatatatai ribakoyakosa.
Bariki.
Asante sana mtumishi.
Usimwache Mungu katika maisha yako.
Asante sana mtumishi.
Endelea kumpenda Mungu, endelea kuishi maisha matakatifu. Maisha yako yote yako mikononi mwa Bwana.
Asante sana.
Zamana yako yote Yesu Kristo aliye hai ameibeba.
Asante sana.
Naomba nibariki mtoto huyu. Baba Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, mfalme wa amani, umesema waleteni watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa Mungu. Bado unaamini nguvu ulizonazo?
Hapana.
Kwa nini hauamini tena nguvu ulizonazo?
Hata mwenyewe nilikuwa najiona mwanaume, nilikuwa najiona mwamba, lakini sio mwamba.
Na hii ilikuwa inakusaidia kwa kazi gani?
Hii ndio nguvu yangu ambayo nilikuwa naitegemea. Kwa hiyo kwa mambo uliokuwa umeyafanya, nadhani nguvu imeshaondoka tu yote.
Haikufai tena hii, ndugu yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi.
Na nimekubali leo hii.
Nimekubali leo hii.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu.
Futa jina langu.
Kwenye kitabu cha hukumu.
Kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu.
Andika jina langu.
Kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha uzima.
Nimekutenda dhambi.
Nimekutenda dhambi.
Nimetenda maovu.
Nimekutenda maovu.
Nimekutenda mabaya.
Nimekutenda mabaya.
Tazama sasa.
Tazama sasa.
Ninarejea kwako.
Narejea kwako.
Maisha yangu ninayakabidhi mbele zako.
Maisha yangu nayakabidhi mbele zako.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kuniokoa.
Kwa kuniokoa.
Kubadilisha maisha yangu.
Kwa kubadilisha maisha yangu.
Kufungua maisha yangu.
Kufungua maisha yangu.
Wewe ndiye mtetezi wangu.
Wewe ndio mtetezi wangu.
Amen.
Amen.
Basi tutaomba kwa pamoja na nyinyi uko utaomba kwa pamoja. Mtafuatisha maneno haya. Sema tunakushukuru Bwana Yesu.
Tunakushukuru Kwa sababu umekuwa pamoja nasi.
kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Na umefanyika baraka katikati yetu.
Na umefanyika baraka katikati yetu.
Siku hii ya leo imekuwa kumbukumbu mbele yetu.
Siku hii ya leo imekuwa kumbukumbu mbele yetu.
Umetufungua katika vifungo vya giza.
Umetufungua katika vifungo vya giza.
Na umetupeleka katika nuru ya haki.
Na umetupeleka katika nuru.
Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako.
Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako.
Tulinde, tuongoze Mfalme Yesu.
Tulinde, tuongoze Mfalme Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbingu na nchi awabariki, ukawe na maisha mazuri.